BUNJU ni mwendelezo wa ahadi yetu ya kuendeleza BUNJU Complex. Kufanya kwa hivi sasa ni kuzungusha ukuta katika eneo letu lote la BUNJU hapo. Sasa tayari kama nakumbuka, miezi michache iliyopita tulikwenda pale site na mkandarasi akafanya site survey, akaangalia, na baada ya hapo tayari ameshaanza kazi kwa maana ya kujenga kituo kwa ajili ya kuanza kazi, lakini amepata changamoto kidogo ambayo amesema hawezi kuendelea na kazi mpaka changamoto hiyo itakapotatuliwa. Changamoto yenyewe ni uvamizi katika eneo letu la BUNJU. Kuna nyumba kama 6, 7 hivi zimejengwa katika eneo letu la uwanja ambalo tunapaswa kuzungusha ukuta. Kwa hiyo hii leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC MAKALLA anakwenda kutembelea eneo hilo, kuzungumza na serikali ya mtaa ya eneo hilo, kuzungumza na wakazi hao ambao wamevamia eneo letu, na baada ya hapo itatolewa mustakabali ya nini kifanyike ili mkandarasi aweze kuendelea na kazi yake. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kinakwenda kufanyika hii BUNJU, kinakwenda kufanyika leo hii BUNJU, na endapo majibu yakapatikana hii leo kuhusiana na nyumba hizo, basi mkandarasi yuko tayari kuanza kazi ya kuzungusha ukuta katika eneo hilo.
Lakini sio kwamba eneo mlitelekeza ndio maana watu wakafika hatua wakaona nafasi wakavamia, na ndio mnashtuka sasa na watu wameshajenga.
Mvamizi ni mvamizi tu, ukishavamia eneo la mtu wewe ni mvamizi tu, haijalishi tumelitelekeleza tumelifanyaje, as long as sio eneo lako, ukija kujenga hapo basi wewe ni mvamizi. Ilikuwa linafahamika ni eneo la Simba, haki ya Simba iko pale na mipaka yote ya Simba iko wazi, lakini basi tu watu kwa matakwa yao wakaamua kuvamia. Lakini sheria iko wazi na sheria itachukua mkondo wake na maamuzi sahihi yatafanyika. Simba tuendelee na ujenzi wetu hapa.